بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo insha Allah ta'ala tutaanza kusoma hii risala ambayo risala hii kichwa cha habari kinasema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, hakuna bid'a mzuri. Ikiwa leo ni tarehe 5 katika mwezi wa Rabiul Awwal fungo 6 mwaka 1447 Hijiria, sawa na tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2025. Risala hii imeandikwa na Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahu Allah Ta'ala, mwandishi maarufu sana ambaye katika nchi za Kuwait. Vitabu vyake vingi tumevisoma soma na bahthi zake ni mzuri mashallah. Anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Hii inaitwa khutbatul haja, ambayo ni mukaddima maarufa, kila mtu anaufahamu, ambao unasoma katika siku ya Ijumaa, kadhalika katika minasabati ya ndoa na minasaba mingine. Kwa tutauacha tu, tutasoma tu, hatutotafsiri. Wanastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Pia imekuja riwaya nyingine wa min sayyiati a'malina, zote sawa. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ama baada ya hayo, inna min a'zami ma ibtuliyat bihi al-umma al-islamiyya, hakika katika mambo makubwa zaidi ambayo wamepewa nayo mtihani umma huu wa Kiislamu, tilka albid'a, basi ni hizo bid'a allati ambazo intasharat al-yawm, zimeenea siku hizi ambazo tuko nazo. Walbid'a, na bid'a, amruha adhimun, jambo lake ni kubwa sana, hatari sana. Wa hiya baridul kufri, na bid'a siku zote ni posta, ni barua ambayo inampeleka mtu katika kufuru. Anaanza polepole, mwisho inamtoa katika Uislamu. Ni kama vile mtu anavyosema au anavyosema wanachuoni kwa alghina, kwa zile nyimbo ni baridu azina, ni posta ya uzinifu. Mtu anaanza kuimba mwisho na zini, kwa sababu nyimbo asili yake zinahamasisha kufanya zina na mapenzi. Basi kadhalika bid'a ndio hivyo hivyo. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, amesema Ibn Abbas Allah miradhi na baba yake, inna abghadha al-umuri ila Allah, hakika mambo ambayo ni yenye kuchukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi albid'a ni uzushi. Haya ndio mambo ambayo Yanachukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni hadithi ambayo ni sahihi kabisa. Amepokea al-Imam al-Baihaqi ash-Shafi'i katika Fil Kubra. Kwa ndio mambo ambayo yanachukiza zaidi mbele ya Allah ni uzushi. Uzushi ni jambo la hatari sana, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala analichukia zaidi. Waqala Sufyan ath-Thawri radiyallahu anhu wa rahimah, akasema al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, bid'a inapendezesha zaidi kwa Iblis, shaitan ar-rajim. Iblis anaipenda zaidi yeye bid'a, mtu akifanya bid'a anampenda zaidi min al-ma'siyah, kuliko mtu ambaye mwenye kufanya maasi. Kwa sababu gani? Anasema al-ma'siyah, maasi, kwa sababu yutabu minha, hutubiwa hayo maasi. Mtu anatubu, anajua yule asi anifanya maasi, animwasi Allah, akisikiza nyimbo au mfano waliyadhu billah, anafanya zina, anajua kama ni maasi na wala hajahalalisha, sawa, na anajuta kufanya mambo yale, na huenda Allah akampa taufiki siku moja akafanya nini, akawacha, akatubia. Ndio maana maneno haya yutabu minha, hutubiwa hayo maasi, mtu akaachana nayo maasi, sababu ajua yeye anamwasi Allah wala hajahalalisha, ila isipokuwa mtu akahalalisha. Man istahalla al-ma'siyah faqad kafar, ama yeyote atakayehalalisha maasi akasema ni halali, mfano zina, basi yeye ndo amekufuru. Lakini ni wachache sana wenye Muislamu mwenye kuitakidi hivyo. Wal bid'a, na uzushi, la yutabu minha, hautubiwi, mtu hapati tauba. Zimekuja baadhi ya riwaya kuwa inna Allah ta'ala ihtajaba taubata kulli mubtadi' au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amezuia tauba ya kila mtu mwenye kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana yake? Si kama akitubia hatukubaliwa, la, ni ngumu kutubia mtu ambaye yuko katika bid'a. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona yeye yale anayofanya ni dini na anaona ndio usawa, na yale ambayo wanafanya watu wengine yeye ndio anaona ni batil. Umeelewa? Na anaminyana, anataka toka kijasho katika kutetea batili hiyo. Umefahamu? Kwa ndio maana ni ngumu sana kutubia mubtadi. Maneno haya ameyasema al-Imam Sufyan ath-Thawri, yamenukuliwa katika kitabu cha al-Imam Al-Lalaka'i rahimahullahu ta'ala, kadhalika al-Imam al-Baghawi. Wa min ahammi asbab intishari al-bid'i, au ni katika mambo ambayo ni sababu kubwa zaidi intishari al-bid'i, kuenea bid'a katika mujtama, katika jamii, katika mambo yaliyopelekea zaidi katika sababu kuenea bid'a na uzushi katika jamii, i'tiqadu al-kathirin, ni kuitakidi watu wengi, fi anna hunaka, kuwa hakika kuna bid'atan hasanatan, wakidhania wao kuna bid'a mzuri. Na hili ndio jambo ambalo watu wengi limewatumbukiza kuingia katika uzushi, katika bid'a, wakidai na kudhania kuwa hakuna bid'a mzuri huko wanakokwenda. Mtu ukimgusa, ni bid'a lakini mzuri, ni bid'atun hasana. Nani alikwambia kama kuna bid'a mzuri? Lete dalili. Hana hata hadithi dhaifu, hana. Acha dalili ya wazi sahihi, hana. Haya, lete bid'a, lete hadithi hata dhaifu ambayo inasema kwamba kuna bid'a mzuri, hatopata daima. Wa fi hadha albahthi, na katika research hii, bahthi hii, katika research hii almukhtasar fupi, ubayinu fihi khata'an, nitabainisha katika research hii sawa ndani yake kosa au makosa hadha al-i'tiqadi, itikadi hii. Itikadi gani?
Ya kuwa mtu adhania kwa kuna nini, kuna bid'a mzuri. Kwa research hii ina dili ambayo ni mukhtasa special kwa ajili ya kuzibomoa shubha za wale ambao wenye kudai kuwa ati kuna bid'a mzuri. Kadhalika nitabainisha walqaula man au walqaula min aladillati, nitabainisha kauli katika dalili ash-shar'iyya za kisheria, wa aqwal as-salaf, kadhalika nitabainisha kauli za wema waliotangulia, wal ulama, na wanachuoni, kuhusiana kwa hakuna bid'a mzuri. Thumma, kisha baada ya hapo katika bahthi hii, arraddu ala shubuhati muhassini albid'i. Arraddu, kisha baada ya hapo nitakosoa na kuwajibu na kufanya bayani ala shubuhat, juu ya shubha ya nani? Muhassini albid'i, kwa wale ambao wenye kuziona mzuri bid'a. Muhassini asli kwa ni muhassinina, lakini kwa sababu ya idafa wa hudhifat nun, nun ikaondoshwa, ikawa muhassini albid'i, wale ambao wenye kuziona mzuri bid'a. Kwa hiyo bahthi hii, research hii itakuwa inadili kuelezea kuwa hakuna bid'a mzuri kwa dalili hasa katika Qur'an na Sunna, kadhalika na kuzibomoa bomoa shubha zote kupitia aqwali ya salaf na wema waliotangulia na wanachuoni wa Kiislamu, ulama muslimin, kwa hakuna bid'a mzuri. Wala usidanganyike Muislamu ukafanya uzushi ukasema ni bid'a mzuri. Kwani niulize swali jamani, hizi sunna kwani zishaishwa? Hata mtu akimbilia katika bid'a kweli tumezimaliza sunna sisi? Wewe angalia Sahih al-Bukhari, mahadithi sijui maelfu mangapi, eh? Angalia Sahih Muslim. Baada ya hapo kuna kuja nini? Sunan, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i na nyinginezo. Musannafati zinakuja, masanif, musannaf ya al-Imam Ibn Abd al-Imam Abd al-Razzaq as-San'ani na nyinginezo. Kuna maajim zinakuja, kuna masanid, Musnad al-Imam Ahmad na nyinginezo, hadithi tele. Kweli tumezimaliza sisi? Yaani nawaambia, yaani utafariki, kuna baadhi ya hadithi hata kusikia huje kusikia, kwa vile sunna za Bwana Mtume ambazo ziko nyingi. Sasa sunna zimejaa katika vitabu vya sunna, kutubu sunna. Kwa nini tusidili na sunna tukazimaliza kama ni kweli, kisha tukatafuta nini hizo bidaa mzuri? Kwani tukimbilie katika bidaa mzuri na hali ya kuwa hata sunna yenyewe hatuziwezi? Umefahamu? Asa nasema alif, kwanza, jambo la kwanza yani dhikrul adillati, kutaja dalili, kutaja dalili, wa aqwali ahli alilmi, na kutaja kauli za wanachuoni, ala anna albid'a, kuwa hakika bid'a kullaha sayyi'a, kuwa zote ni mbaya. Kwa kifungu cha kwanza anataja kauli, dalili na kauli za wanachuoni wenye kutegemewa, alulamau almu'tabirun almu'tamidun fi din alislam. Anasema atataja kauli za wanachuoni wenye kutegemewa kwa bid'a zote ni mbaya na ni potofu. Wala tujadu bid'atun hasana, wala haipatikani, hazipatikani katika Uislamu bid'a, kitu kinachoitwa bid'a mzuri, hakuna hilo jambo, usidanganyike. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka. Dalili ya kwanza, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan. Katika Suratul Maida ya nambari 3, ambayo hii iliteremka ashiyata Arafata, jioni siku ya Arafa.
Fi hajjati alwadaa, katika hija ya kuagwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio hija yake ya mwisho, kateremka aya hii ambayo baadhi ya wanachuoni, baadhi almufassirin, wanasema ndio aya ya mwisho, ndio akhirul aya fi kitabillah. Na baadhi ya wanachuoni wa tafsiri wanasema hapana, min awakhir ayat fi kitabillah, ni katika zile aya za mwisho mwisho tu katika kitabu cha Allah, lakini si ya mwisho. Kauli ya wanachuoni wengi wa tafsiri wanasema kuwa aya ya mwisho ni aya ambayo katika suratul Baqara Allah aliposema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, mafahamu, thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ndio wanachuoni wengi akiwemo ni as-sahabi al-jalil Hibrul Umma Ibn Abbas amesema kuwa ndio aya ya mwisho kuteremka. Ala kulli hal, kuwa hizi ni katika aya au ni katika hii ni katika aya zile za mwisho mwisho kuteremka. Qala Malik ibn Anas rahimahullah, amesema al-Imam Malik ibn Anas Allah mrehemu, katika aya hii alipokuwa akitafsiri, kadhalika na wengineo. Kuna maneno mazuri ya Imam Ibn Kathir rahimahullah pia naye ameyazungumza. Acha tusome kwanza ya Imam Malik. Anasema Imam Malik Allah mrehemu, Imamu Daril Hijra. Maneno haya ameanukua Imam Ash-Shatibi katika kitabu chake Al-I'tisam, anasema man ibtadaa fil islami bid'atan, yoyote atakayezua katika Uislamu bid'a yoyote ile, nakratan yaraha hasanatan, akiiona bid'a hiyo ni mzuri, faqad zaama, kwa hakika itakuwa amedai, anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khana risalata, amefanya khiana katika kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakayezua katika dini ya Uislamu kisha akaona bidaa hiyo ni mzuri, bidaa yote ile akaona ni mzuri, kwa hakika mtu huyu imma lisanul hal, vile yani ile wanasema mazungumzo yanavyoonyesha, hata kama hatamki, lakini vile inavyoonekaniwa ni kuwa huyu mtu amefanya nini? Amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana, hakufikisha. Kuna baadhi ya mambo aliyaacha, ndio maana mimi nikafanya nini? Nikazua katika dini. Ndio maana Waarabu wanasema lisanul hal afsahu min lisan almaqal, lugha ile ya vitendo, lugha ya vitendo, yani physical appearance, unavyoonekana wewe unazungumza nini, hata kama hujaongea. Hii lugha hii ni fasaha zaidi kuliko lugha nini ya kuongea. Kwa ina maana yeye atuaminisha sisi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mambo aliyasahau au aliyawacha, na hii ni kufuru waliyadhu billah, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni katika nini, ana isma, amehifadhiwa kutokana na makosa, na tayari risala ilikuwa tayari ameshaifikisha yote. Ndio akauliza masahaba, hal ballaghtu? Akasema bala ya Rasulullah, tayari umeshafikisha, umefikisha. Qad ballaghta risala, umefikisha. Akanyanyua kidole akamwambia Allah, Allahumma ishhad. Akakinyanyua juu na huko akifanya chini, yani shuhudia hawa kama wamesema mimi nimefikisha ujumbe. Ilikuwa ni hiyo hiyo katika hijjatul wadaa. Sasa yeyote atakayezua saizi akasema kuna bidaa mzuri, Al-Imam Malik, si maneno yangu, ni Al-Imam Malik katika Al-I'tisam juzuu ya kwanza karatasi ya 63 64 afwan. Kisha akasema lianna Allah ta'ala, kwa sababu hakika Allah alikuwa ametukuka, yaqul, anasema al-yawma, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni nyinyi dini yenu.
Sawa, aya inasema hivi. Tayari Allah ameshakamilisha dini. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu, na nimeridhia, lakum, kwenu nyinyi, alislam dina, kuwa Uislamu ndio dini. Waman yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Uislamu ndio dini ya haki. Dini ziko nyingi, lakini Uislamu ndio dini ya haki. Kwa Allah akikamilisha dini hii. Al-Imam Malik akatolea dalili aya hii, kisha akasema fama lam yakun yawmaidhi dinan. Na haya maneno yazingatie sana, yahifadhi, yazingatie. Na hii ni mezani wewe Muislamu, ichukue popote katika jambo la dini likifanywa, chukua mezani hii. Anasema Al-Imam Malik, fama lam yakun yawmaidhin dinan, lolote ambalo halikuwa siku ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, kipindi kile yuko hai, haikuwa ni dini, fala yakunu liyawma dina, haiwezi basi siku ya leo ikawa ni dini. Jambo lolote ambalo halikuwepo katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi hicho ilikuwa si dini wala ilikuwa halifanywi jambo hilo, basi haliwezi leo likahalalika jambo hilo likawa nini, likawa dini. Basi khalas, chukua mezani ya jambo kama hili. Hebu tuyatiini haya mambo ambayo yafanywa katika jamii zetu. Je, ni kweli haya yalikuwepo? Mimi nitakawapa mfano jambo la Maulid ambalo tayari liko katika mwezi wa mfungo sita, watu watafanya katika tarehe 12, thani ashara min Rabiul Awwal. Haya, Maulidi ilikuwepo katika karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ilikuwepo? Hakuna, sio? Haya, karne ya pili ilikuwepo? Karne ya masahaba hakuna. Karne ya tatu ya tabi'un ipo, tabi tabi'in ilikuwepo, tabi'u tabi'in ipo maulidi karne ya nne. Haya, maimamu wale aimmatul huda waongofu walipokuja, alimamu Abu Hanifa, kadhalika alimam Malik, alimam Shafi'i, alimam Ahmad, maulidi ilikuwepo? Hayakuwepo. Ndio maana katika vitabu wanachuoni wa zamani, almusannifun almutaqaddimun, wanachuoni wa zamani, huwezi ukapata katika vitabu vyao wazungumzia maulidi, sijui wanayakosoa, sijui ni, huwezi ukapata abadan, huwezi kupata. Maulidi yameanzishwa katika karne ya 4, na baadhi ya wanachuoni wanasema karne ya 5, wengine wanasema karne ya 6. Na nani? Al-Ubaidiyun, wakijiita Fatimia, Misri. Kwanza walipata uongozi katika nchi ya Magharibi, Morocco, kisha baadaye ukaenea utawala ule mpaka Misri, na Misri ndio hapoanzishwa haya maulidi. Na alianza kwanza katika mji wa Ibri huko Morocco, kisha ikaja Misri ndio akakita pale. Na ilikuwa hawa ni Mashia walioanzisha, na wanachuoni wote wote wakiwemo hawa ambao wayapinga maulidi na wanaokubali maulidi, wote wamekubaliana kwa maulidi ilikuwa hayapo katika karne tukufu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam shahida laha bil khairiyya, alizishuhudia khairi karne hizi, asema khairun nasi qarni, bora ya watu kabisa katika ulimwengu huu ni karne yangu, alladhi ana fihi, mimi ambao niko, thumma alladhina yalunahu, kisha karne inayofuata, thumma alladhina yalunahu, kisha inayofuata. Haya, karne tukufu hawajui kitu kinachoitwa maulidi. Leo waja Mashia Rafidha qatalahumullah wakaanzisha uzushi huu, Al-Ubaidiyun ambao wanajiita Fatimia kadhiban wazuran, sio kweli kama ni Fatimia wala hawahusu sasa katika nini, Ahlul Bait, Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislam, chunga dini yako. Haya maneno ya Imam Malik ni miraa au ni mizani, yani ni kioo. Chochote ambacho chafanywa, angalia, je, kilikuwepo enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ilikuwa ni dini? Jawabu si dini, achana nayo. Ni dini, fanya. Kadhalika an Jabir ibn Abdullah katika kitabu radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqul fi khutbatihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika khutba yake kila siku, siku ya Ijumaa, akisema amma ba'du, ama baada ya hayo, fa inna khayra alhadithi, Inna khaira alhadithi, hakika bora ya mazungumzo kabisa, kitabullah, ni maneno ya Allah katika kitabu chake, ni kitabu cha Allah ambayo ndio kalamullah. Pia katika riwaya zimekuja wa khairul huda, na bora ya uongofu, huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ule uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya nyingine zimekuja wa khairul huda au wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bora ya njia ni ile njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umur, pia katika baadhi ya riwaya zimekuja tayari, kwa sababu huku wa khaira sasa ni wa khaira, si wa khaira, makosa ya uchapishaji. Kuna hapa itakuwa wa sharra, kwa sababu wao al-ma'tuf katika nini mansub, fa inna khaira, kwa zote zitakuja hivyo, wa khaira al-huda wa sharra al-umuri, na shari ya mambo, muhdathatuha, ni yale ambayo yamezuliwa. Shari ya mambo kabisa ni yale yaliyozuliwa. Wa kulla bid'atin, na kila bid'a, dalalatun, ni upotevu. Wa hadha nassu, na dalili hii sarihu, iko wazi kabisa, amun, tena ni dalili yenye kuenea, bi anna kulla albid'i, kwa hakika ya kwamba kila bid'a min ad-dalalat, ni katika upotevu.